Unapomwomba Mungu, mwambie Mungu, mapenzi yako ni yapi? Mapenzi yako kwenye biashara hii ni yapi? Ninataka kuanza hii kazi, mapenzi yako ni yapi? Ninaingia kwenye huduma, mapenzi yako ni yapi? Haleluya, watu wa Bwana. Haleluya. Unapoomba yatafute mapenzi ya Bwana. Unamwambia Mungu, ninataka mapenzi yako. Tukiomba sawa sana mapenzi ya Bwana, mapenzi ya Mungu akikupa mtu ambaye ni sahihi, hata kama mtapitia shida, mtapanda naye, mtashuka naye, mtakula ile mboga ya majani, mtapanda, mtashuka, mtavumiliana kwa sababu ametoka kwenye mapenzi ya Bwana. Jamani, amina. Kila kitu kinatafutwa kwenye maombi. Unapoomba kila wakati, kila wakati, vijana omba kila wakati. Jamani, amina. Omba kila wakati, kila wakati, kila wakati. Nilipomaliza yale maombi, nikasema Bwana, sasa hizi akili yangu naomba Mungu kwa kweli, yaani unifanyie muujiza wewe mwenyewe, kwa sababu nimejaribu kwa akili zangu, lakini nikaona naangukia pua. Jamani, amina. Sasa naomba Mungu unisaidie, unisaidie mimi. Amen. Nataka niwaambieni watu wa Mungu, Mungu anajibu maombi. Jamani, amina. Mungu tunapomwomba anajibu kwa kishindo. Haleluya, watu wa Bwana. Anajibu vibaya, anajibu. Ndio maana mwimbaji mmoja amesema anajibu maombi. Mungu anajibu maombi. Jamani, amina. Unaweza ukawa unapitia mlima hivi mrefu, kila mtu anavyokuangalia anasema hivi atatoboa huu mlima huu, lakini ukiwa ni mtu mwombaji unapanda na kushuka, unapanda mabonde, unapanda milima, miaka inazidi kwenda mpaka Yesu anakukuta huko ndani ya Yesu. Jamani, amina. Siri imejikita kwenye kuomba. Unajikusanyia nguvu. Kuna wakati majaribu yanakuwa ni magumu, unashindwa kuomba. Unapokuwa na maombi yako unakusanya nguvu. Jamani, haleluya, watu wa Bwana. Jamani, amina. Yatafute mapenzi ya Mungu unapoomba, lakini omba bila kukoma, omba bila kukoma, yani omba kila wakati. Yakobo 5:16. Yakobo 5:16. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Maombi endelevu yanaleta uponyaji endelevu. Jamani, amina. Maombi endelevu yanaleta baraka endelevu. Lakini unapokuwa ni mtu wa kubipubipu kwenye maombi, inakuwa ni jambo ambalo ni baya. Omba kila wakati. Wewe umefunga, muombe Mungu. Wewe hujafunga, muombe Mungu. Kuna watu wanaamka hata asubuhi hawajamuomba Mungu wa mbinguni. Anaamka yani kama amefukuzwa na mwizi. Anaenda kumshukuria Mungu mlangoni. Baba, umeshanijua, naenda nimejisahau kuomba, Baba nitetee. Hayo ni maisha yake ya kila siku. Sasa watu wa Mungu, kweli hivi utaviona viwango vya Bwana namna hiyo? Haiwezekani. Omba kila wakati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Omba kila wakati. Kuna faida nyingi za kuomba. Maombi yana faida nyingi kwa mtu ambaye ameokoka. Maombi yanafanya mambo magumu kuwa mepesi. Utasoma mwenyewe Mambo ya Nyakati 2:20, 1 mpaka 22, utasoma utatulia kwa habari ya mambo ya mtumishi wa Mungu Yehoshafati, ambaye walikutana na vita ya wana wa Moabu ili wakapigana na taifa la Mungu. Lakini wakasema hapana, lazima tumuombe Bwana wa mabwana. Hatuwezi tukaipigana hii vita, ila lazima tuingie kwenye maombi. Biblia inasema walipoomba, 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 Bwana akatuma waviziao. Afu akatokea mtumishi wa Mungu nabii moja akasema, jamani simameni, Bwana atapigana hii vita, lakini na nyinyi mtatulia. Wakapigana ile vita kwa wepesi, kwa sababu waliingia kwenye maombi ya kumtafuta Bwana na nguvu zake. Hauwezi ukashinda hiyo vita bila kuwa muombaji. Jamani, amina. Maombi yanafanya vitu vigumu viwe vyepesi. Wakati nimeomba, nimeomba, nimeomba. Sasa Mungu aliponitendea muujiza, siku moja ninaenda, aliponipatia mke wangu kwa muujiza. Siku moja naenda kwenye harusi ya rafiki yangu.
Ila ilikuwa inafanyika huko mjini. Nimekaa, tuko na marafiki zangu tuliosoma nao. Tumekaa wakatupeleka kwenye chumba kimoja. Sasa ile tumekaa, mimi sina wazo na ile, sijawahi kumfahamu yule binti. Nimekaa nikashangaa yule binti ambaye amekuja, nimekaa karibia na mlangoni, alafu akaanza kuninawisha mimi, hapo akapiga magoti. Alafu nikimtazama mtoto kweli. Jamani, amina. Nilipopiga jicho la kwanza nikasema, Mungu, hii manake nini hii Bwana? Manake nini? Nikaona kama kuna connection. Connection inaingia. Mungu, manake nini hii? Kwa nini aanze na mimi kunipigia magoti? Na mimi Bwana unajua nipo, nipo, nipo Bwana. Jamani, amina. Jamani, amina. Kasema nini maana yake hii? Tumemaliza pale tukaenda huko mbili. Bado nasema nini maana yake hii Mungu? Kumbe Mungu akameweka kitu ndani. Jamani, amina. Nini maana yake Mungu? Hii nini maana yake hii? Nikitazama mtoto pua pua, mtoto yuko safi. Bwana nisaidie. Maana yake nini Bwana? Jamani, amina. Kutoka pale kumbe yule alikuwa ni wifi yake na dadake tulikuwa tumesoma naye. Nikamuuliza, huyu ni nani? Huyu ni wifi yangu. Yuko wapi? Yuko sehemu fulani. Anafanya nini? Anafanya kazi. Nikaishia hapo koma. Unaweka koma kwanza. Jamani, amina. Baada ya hapo akasema hapana. Ni mtoto wa nani? Mtoto wa mchungaji. Sasa nimeokoka.